Ni ile muda tu. Ndio wale dakika za mwisho wanasema atusamee. Hawa hawa ndio wanageuka wanaomba tunatusamee jamani, wanapiga magoti. Yule ni mchezaji mzuri, tuendelee kumpa muda, mechi bado zipo, mashindano bado yanaendelea. Atakuwa mkombozi ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Imani yako kwa ambavyo
Yeah. Ana atafanya vizuri zaidi kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye bado umri wake ni mdogo. Kama umri wake ni mdogo, atatupa kitu ndani ya Simba. Mechi mbili uweze kumpima mtu moja kwa moja ukasema kwamba huyu ni mbovu. Hapana. Bado tunaendelea kumpa wakati. Baada ya kumpa wakati, tutakuja kushuhudia hata mambo ambayo tukutarajia. Kwa hiyo mimi ni striker mzuri, haiwezekani mtu akatoka kufunga magoli 17 kwenye ligi akawa MVP afu leo aje hapa useme ni mbovu. Hiyo sio sahihi. Tuendelee kuwapa wakati.
Lakini ligi zinatofautiana.
Zinatofautiana, lakini kwa mechi zile za Kagame huwezi kumhukumu. Bado kwa sababu kuna wachezaji bado itafikia ndani ya Simba ambao ni mastreka, ni wazoefu viungo ambao wako ndani ya Simba. Watamlisha, atakuwa anafunga, watatoa assist, watakuwa anafunga. Kwa hiyo ni wakati tu atafanya mambo makubwa ndani ya Simba Sports Club.
Libasse Gueye jana alikuwa na performance bora licha ya kwamba hakufunga goli. Baada ya kuingia yeye, kuna uhai ulionekana kwenye timu yenu. Hiki ndo kimeonyesha kwamba ile pressure ambayo mlikuwa nayo mashabiki baada ya kusikia taarifa kwamba Libasse Gueye anaondoka Msimbazi.
Oura pamoja na Libasse wale sisi wale tayari washatudhibitishia kwamba ni wachezaji ambao hakuna doubt. Shida ilikuja ni hao wageni. Wale hawana shida, ni wachezaji ambao wanakupa kitu. Kwa hiyo kwa muunganiko huu watafanya mambo makubwa. Sio yeye tu, hata yule Kelvin Nashon anaonyesha ana kitu kikubwa, ni muda tu. Hao watu watafanya mambo makubwa, watu hawataamini. Sisi tunachofanya au tulichofanya ni kwenda kwenye Kagame ambaye inaonyesha mazoezi yetu. Umeona, ndio hiyo shida. Lakini ingekuwa tuna hawako open, tumejifungia, haya yote asingesemwa.
Mmejifungia ndani.
Umeona, sisi tumekuwa wazi, ndio maana kote anasema. Na kuwa wazi ni kwa jambo zuri, kwa sababu watu ndio wanakupima timu yao na mwalimu anaona makosa yako wapi. Kwa hiyo hii pressure kusema kwamba watu wafanye vizuri, wafanye nini, inawafikia na watafanya vizuri. Mechi mbili hatuwezi kutoa hukumu moja kwa moja. Bado tuendelee kuwapa muda.
Wanaenda mbali zaidi, wanasema ujio wa Shalulile Young Africans ni kama umewapa pressure kubwa upande wa Simba, mchungaji.
Ni kweli Shalulile ni striker mzuri na kuna timu yote ambayo Afrika Mashariki hata Afrika kwanza kudoubt kuhusu uwezo wake. Uwezo wake tumeona kwenye klabu bingwa misimu yote na akichukua ubingwa wa Afrika, tumeona uwezo wake kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo uwezo ukamkataa Peter Shalulile, ila tu shida inakuja kwamba anaweza asiadapt na wenzake, ndio shida tu inaweza kaja. Mazingira akamkataa au mfumo wa mwalimu ukamkataa, ndio shida labda inaweza katokea, lakini uwezo ukasema kwamba eti yule mchezaji ni mbovu. Hapana, ni mchezaji mzuri na Yanga wamefanya usajili bora. Katika wachezaji ambao Yanga usajili wamefanya bora kwangu mimi, mchezaji yule wamefanya usajili bora sana sana sana, ni mchezaji mkubwa na sijajua huyo Yanga hela wamezitoa wapi kwa msajili yule bwana.
Hujajua?
Hela wamezitoa wapi?
Lakini na nyie mlikuwa mnamhitaji.
Tajiri yupo.
Bado hujanisoma. Yaani Yanga kumsajili yule, mimi mpaka sasa sijui hela wametoa wapi, kwa sababu yule bwana kafanya jambo kubwa sana.
Wameweka wazi ni usajili wa GSM.
Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye na Peter, hakuna timu ambayo ilikuwa imtaki.
Na nyie pia mlikuwa mnamhitaji.
Yeah, exactly. Lakini wenzetu wametuzidi, waweza kumchukua mchezaji ambaye ni bora sana katika Afrika. Na kwa klabu bingwa ambayo Yanga ataenda kwa kupitia huyu mchezaji, kama atakuwa katika performance nzuri na wachezaji waliopo, mfano kama kina Okello watakuwa katika ufiti wao, na wale wazee wawili wale wenye masharafa, kuna wazee wawili wale wenye masharafa, wale wazee nao kama watakliki, kwa sababu wale kama wamebeti, kwa sababu hatujui kuwaona. Tunamsemea Peter kwa sababu tumemuona, tunawaka naye. Kama wale mazee nayo yatakliki, watakuwa na timu bora sana.
Unaona Yanga wakiwa na timu bora.
Kwa sababu yale mazee si mazoefu. Na klabu bingwa kuna sehemu inabidi sasa mtu mzoefu ndo amue mechi. Si ndio hivyo? Mechi inakuwa ngumu sasa, tekniki za mtu ambaye ana uwezo mkubwa ndo aanze kuamua yeye kama yeye. Kama yale mazee nayo yatakuwa vizuri, wakiungana na huyu watakuwa na timu nzuri sana. Na ukimkataa Peter kwa sababu kaenda Yanga, wewe utaonekana sasa una matatizo. Ni mchezaji ambaye tumemuona leo afanya Afrika, wenzetu wametuzidi kwa yule, wamembahatisha na ni mchezaji mkubwa. Sasa kama ata adapt na wenzake watakuwa na timu nzuri sana.
Mchungaji, mlikuwa mnamhitaji Peter Shalulile na Young Africans pia wakaingia kwenye hilo bato baada ya Simba kusemekana mmeshindwa kulingana na pesa inayohitajika bilioni 1.8 GSM ameiweka mezani. Hii inakuwa ina maana gani kwa upande wenu? Wanasema nyie kwenu mna maneno mengi kuliko vitendo kama upande wa Young Africans.
Yaani katika swala la usajili ni kugombania. Atakayewahi ndio huyo huyo. Wao inawezekana wamewahi, wamempata. Lakini sio kusema kwamba Simba hawakuwa katika mbio, walikuwa katika mbio. Hizi mbio za usajili hata unaonaga Ulaya huko.
PSG, Madrid wanaweza wakamgombania mchezaji mmoja akawini, na wenzetu walichofanya wamewini, wamepata mchezaji ambaye ni mzuri zaidi. Sasa shaka langu, je, ataingia katika mfumo? Hiyo tu ndio tunalotaka. Mazingira atazoea, ndio hiyo tunayosubiria. Lakini kwa kuchukua rekodi ni mchezaji bora sana.
Hadi hivi sasa usajili wenu na Young Africans wa Yanga unawatishia sana?
Kwa kwetu umekidhi matakwa ya mwalimu mwenyewe. Sasa mwalimu mwenyewe yupo, wale mwalimu hayupo. Ni kwamba wamesajili wachezaji ambao wao wamewachukua mpaka mwalimu aje wazoee. Na ndio maana tukaenda mbali tukasemeje, Simba amejaribu kuchukua wachezaji ambao ni matakwa ya mwalimu mwenyewe kwamba huyu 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 huyu. Na ukiangalia wengi ni vijana. Kama wengi ni vijana, unawapa muda wa miaka hata miwili mbele kuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mwalimu wa Simba ameangalia kitu cha muda mrefu, na falsafa ya Simba ni ya muda mrefu. Wenzetu wamekuja kwa plani ya muda mfupi, ndio hiyo wamechukua watu kama wale. Kwa sababu ukichukua jamaa yule anatoka Komoro mwenye masharafa na yule anatoka Ligi 1 sijui Ufaransa.
Kuna MVP pale, kuna top scorer.
Tumewaona ya. Sasa na yule anatoka Zambia, ni wachezaji ambao sisi mimi sijawahi kuwaona na mimi nasema Peter. Sasa kama watapata muunganiko huo mzuri ndani ya Yanga Afrika na hao waliopo watafanya makubwa. Wamejaribu kuweza usajili mzuri zaidi. Na sijajua kwamba ni ile kupita Jangwani, sijajua ni nini.
Mapana
Inawezekana labda wakaamua tu wasajili, lakini wamesajili usajili sio mbaya, ni mzuri. Sisi tuna tabia moja washabiki ambayo mambo inabidi yamepitwa na wakati. Inabidi sisi mashabiki wote tuwe watu wa mpira. Kwa sababu kuna watu wanatusikiliza. Kitu kizuri kiseme, kitu kibaya kikatae. Sasa wewe mwenzako kwa sababu ni Yanga yote mabovu, ya Simba yote mabovu, sasa unaonekana sasa wewe sio mtu wa mpira. Tunazungumzia mpira, sasa tuzungumzie kitu kingine. Mpira lazima uzungumzie ukweli, kwa sababu mpira hauchezwi gizani, unasema hadharani. Leo unakuta mtu mwingine mpaka mapovu anamtoka, yule mbovu, yule mzee, sio na nini. Hiyo sio sababu ya msingi. Tuone je atafanya makubwa. Mfunkwambie kuna usajili ulipita wa Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anakuja Simba. Lakini bahati mbaya akaenda Yanga. Na alivyoenda Yanga akafanya vizuri. Lakini tulimuona kabisa ni mtu ambaye ataenda kufanya nini? Ataenda kufanya vizuri. Na akaenda kufanya vizuri Yanga Afrika. Na safari tunaona tena kuna usajili umefanyika ambao sisi tunaona wa kawaida, lakini wenzetu utakuja kuwasaidia. Mimi nakwambia ukweli, utakuja kuwasaidia. Sisi kuna sehemu tunasajili sawa, lakini kuna sehemu sisi tuko active sana kwa hii miaka minne kama Yanga Afrika.
Kama wao.
Kuna vitu inabidi tuangalie. Mfano kama Okello. Okello ilionekana Simba anataka kwenda Simba. Lakini yule bwana aliyoambia yule inabidi afungiwe yule engineer kwa sababu ndo msumbufu yule. Yule TFF wangemfungia kwa ile shutuma ya kipindi kile masaa 72. Ishi tupate ahueni. Mimi nakwambia ukweli. Yule bwana alipotoka AFCON akapitiliza moja kwa moja Uganda.
Akapotelea huko.
Akaja na huyu bwana mdogo huyu.
Allan Okello.
Hivi kweli sisi wana Simba imefikia hatua eti mpaka yule kijana eti anavaa miwani anatufanyia hivi kweli? Si dharau hiyo? Ni dharau kubwa.
Anaonyesha madhara.
Akamleta na bahati mbaya alivyomleta disha dogo amekuja ameperform. Sasa utakataa vipi? Kaja disha dogo kapata magoli zaidi ya 10 na disha dogo. Si umeelewa? Na kwamba usajili wake umefanya vizuri. Leo hii tena wanatoka yule bwana. Wamepanda first jet. Na naona wanakunywa si vidude gani sijui kwenye vidude fulani hivi kwenye vikombe wanakunywa. Wako na bosi wao yule wanakunywa kwenye ndege, wanaenda wanarudi tena na Peter. Sasa Peter amekuja pale ndo striker. Kwa hiyo pale watakuwa na huyo Okello, watakuwa na huyo Peter na bodaboda yeye katoka kupona, si ndio hivyo? Huna uhakika kwamba bodaboda atarudi katika kiwango chake. Lakini bodaboda naye kama atakuwa fiti naye ni msumbufu. Nisikiza maneno. Bodaboda pamoja na Peter na huyo Okello, yale mazee mawili yale mimi siyafikiri, siyawekee sana mahesabu sana. Sababu ile sina wakanayo, sijawahi kuwaona. Yale mazee nayo kama atakliki watafanya vizuri sana sana.
Mchungaji,
juzi kwenye mazoezi watu wanaangalia. Ni viongozi wapya, benchi la ufundi wakamwambia ni wachezaji, wakamwambia ni wachezaji.
Mili nyumba.
Ile lingine nakula kuku wanne nasikia. Kubwa kweli kweli kutoka Morocco na masharafa hivi.
Na wanasema bado wawili pale. Na wanasema bado wawili.
Nani Yanga? Kama bado tena?
Wawili.
Wanataka wengine tena? Wale watoshi.
Hawajamaliza.
Wanataka ongeza wengine. Hawajamaliza.
Kuna taarifa imeanza kusambaa GSM anatua tena kwa Feisal Salum Feitoto. Kijana ambaye mlikuwa mnamhitaji sana. Taarifa hizo sasa hivi ndio zinazosambaa hizo.
Huo ni uharibifu. Ni uharibifu.
Uharibifu wa nini?
Kama wanamfuata Feisal ni uharibifu.
Uharibifu wa nini mchungaji?
Wanachofanya sio sawa. Watulie, kama wamefanya usajili watulie, sio wanataka nini tena? Unajua mambo haya, wewe niwaambie kitu kimoja. Haya mambo kunafikia hatua sasa watu wanasajili ile sifa.
Yanga wanafanyia sifa sasa.
Sifa na tamaa. Sio umeona bana? Ambazo tamaa unakuta wala hazina maana yote. Sasa wale jamaa madevu wale wawili wa nini? Ile mijamaa hiyo. Unajua ile jamaa nimeiangalia. Ukiangalia na wachezaji wetu tofauti, midudu mikubwa kweli kweli. Sasa wanachukua na wengine tena wa nini? Sio wamemchukua Peter watulie.
Watulie.
Ila Simba
wanasema. Ila wa kimataifa mmoja wa ndani namba 6 inatajwa.
Nasema hivi, ila Simba kuna wanataka kumleta huyo nani, huyo mmoja huyo. Tutaziba midomo yote.
Kuna chuma kinakuja.
Kinakuja. Lakini sasa mpaka tukione nacho.
Mpaka tukione. Mna mashaka.
Mpaka tukione. Unajua habari hizi mpaka kitu kione. Lakini mimi narudia tena, nchi unanielewa. Yule bwana toka AFCON akaja na nani? Akaja na Okello. Yule bwana dirisha dogo.